Tunataka tubadilike. Tunataka tubadilishe familia zetu. Tunataka tuibadilishe jamii yetu dhidi ya mmomonyoko mkubwa wa maadili ambao unakithiri kila siku. Tunaanzia wapi ndugu zangu Waislamu? Tunaanzia katika kuzibadilisha nafsi zetu sisi wenyewe. Tusitafute mchawi. Kila aliyomo humu ndani ni masuulu wa nafsi yake. Na muhadhara na mkutano huu wote unalenga kumbadilisha kila mmoja miongoni mwetu kama yeye binafsi. Kwa kama umehudhuria hapa usimwangalie mwingine. Kila kinachozungumzwa jitie nafsi yako katika jiskan, jipime nafsi yako. Haya yanayozungumzwa uko nayo wapi? Kianzia mimi mwenyewe mzungumzaji. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu habadilishi yaliyomo kwa watu mpaka wao kwanza wabadilishe yaliyomo katika nafsi zao. Huwezi kubadilisha familia yako ikiwa wewe hujabadilika. Huwezi kubadilisha jamii yako ikiwa wewe hujabadilika. Kwa hiyo mwanzo wa mabadiliko ni kila mmoja miongoni mwetu kujiangalia, kuwa mkweli, kubadilika na kuwa na msimamo kuhusiana na dini yake tukufu ya Kiislamu. Mimi na wewe ndugu yangu Muislamu ni agent wa mabadiliko. Ndio maana nikaona ndugu zangu Waislamu, pamoja na mada niliyopewa, nizungumzie mada inayosema character. Your character, your destiny. Character yako ndiyo hatma yako. Nazungumzia shakhsia ya Muislamu. Kazi kubwa aliyotumwa naye Mtume sallallahu alaihi wasallam haikuwa kuja kutufundisha kuswali, kutoa zaka, kufunga mwezi wa Ramadhani, kwenda kuhiji, la. Bali hadithi ya Abi Huraira inaweka wazi, innama bu'ithtu, sikutumwa mimi kwa kazi nyingine isipokuwa liutammima makarima al-akhlaq, ili nije nitimilize maadili yaliyokuwa mazuri. Wanachuoni wanasema kazi kubwa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni kujenga karakta ya Muislamu mmoja mmoja, ndio jamii ikajengeka, familia ikajengeka, jamii ikajengeka na umma bora ukajengeka, kuanzia kwa mtu mmoja mmoja. Tusikilize maneno haya. Thamani yetu mimi na wewe ipo katika imani zetu. Thamani ya imani zetu ipo katika ibada zetu tunazozifanya. Thamani ya imani na thamani ya ibada ipo katika maadili yetu, muamala wetu na watu wengine. Thamani yetu ipo katika imani, lakini thamani ya imani ipo katika ibada. Thamani ya ibada ni wewe kubadilika, kukutransform, kukubadilisha na kuwa una maadili mazuri na unatamiliana na watu vizuri. Huu ni msingi wa dini tukufu ya Kiislamu.